Wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu au taasisi ya masomo ya juu na una wazo ambalo linaweza tatua mojawapo ya matatizo ya karne ya 21. Basi una bahati, maana kampuni moja ya Teknohama kwa ushirikiano na kampuni ya kinywaji limeanzisha mpango wa kuwapa wanafunzi fursa ya kushindana katika rubaa za kimataifa kwa kufadhili uvumbuzi katika vyuo vikuu.
Are you a student and you want to be a partaker in this?
Kampuni ya Teknohama ya Dimensions Data kwa ushirikiano na kampuni ya kutengeneza kinywaji cha kuongeza nguvu na viwango vya sukari mwilini ya Red Bull kupitia mradi wa Red Bull Basement imezindua rasmi mpango wa kufadhili wanafunzi wa vyuo vikuu kutoa uvumbuzi ambao unatoa suluhu kwa matatizo ya karne 21.
So Dimension Data, we say innovation is part of our DNA. So we really support students, I think, through two ways. One is externally by supporting universities through external innovation and engaging in activities such as the Red Bull Basement Innovation Hub. But also two, internally through giving university students an opportunity to come to Dimension Data, do their internship, and ensure that they learn the business process in the actual real field where they work.
Kampuni ya Red Bull ni ya kimataifa na huandaa mashindano ya uvumbuzi baina ya wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi zingine za masomo ya juu katika mashindano ya kuibua atakayekuwa na uwezo wa kutoa wazo bora la kusuluhisha tatizo fulani.
So what is this Red Bull Basement in a nutshell? This is a 3-month journey, about 3 months, that has about 4 phases. So these are activation, selection stage, the incubation stage, and the final global stage, where our team for last year emerged one of the winners.
Mwaka jana wanafunzi kutoka humu nchini waliibuka washindi katika mashindano ya dunia ya uvumbuzi kwa uvumbuzi wao ambao waliupa jina Culture Capture, ambalo lengo lake ni kuhifadhi tamaduni pamoja na lugha asili za jamii mbalimbali kote ulimwenguni.
I'm Hamisi Rollins.
And I'm Abdul, and this is our Red Bull Basement experience.
So last year, we were at a Kamilimu session and received this opportunity, Red Bull Basement. I have a concept. I reach out to Abdul and he comes up with the gamification aspect. We decide to develop a video, a 60-second video that we can use to pitch.
Kampuni ya Dimensions Data imekuwa ikijihusisha na teknolojia kwa njia mbalimbali ikiwemo uhifadhi wa wanyamapori hasa vifaru ambao uwepo wao umekuwa ukitishiwa na majangili wanaowawinda sababu ya pembe zao.
14% of rhinos in Kenya actually are within the northern rangelands, NRT. So as Dimension Data and as entity, we are providing technology that is being used to conserve the rhinos. We are being able to monitor the rhinos, monitor their movements, be able to track them using analytics, and these are some of the things that we do.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu ama taasisi yoyote na unataka kujiunga katika mashindano ya uvumbuzi ya Red Bull Basement, una hadi Oktoba tarehe 24 kutuma ombi kupitia tovuti ya Red Bull Basement kwa kutuma video ya dakika 1 ukieleza wazo lako na jinsi ya kuitekeleza. Samson Jura, KUTV. Baada ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuanzisha shughuli ya kuwasajili wapiga kura.